Okay, nam ni katika habari zako zile za michezo na burudani, ambayo hii ni mitazamo tofauti tofauti, ambapo Manula vs Al Ahly. Okay, nam wanasema kwamba hiyo ni baada ya kukaa nje ya uwanja kwa takriban miezi 6 akiuguza majeraha ya nyonga. Huyo si mwingine bali ni kipa mlinda mlango wa Simba Sports Club, ni kipa Aishi Manula. Siku ya juzi, siku ya Jumamosi, kwa mara ya kwanza kabisa alirejea uwanjani, huku kocha wake Robertinho Oliveira Robertinho akisema atakuwa tayari kuwakabili Al Ahly, kauli ambayo imezaa mitizamo tofauti. Na Manula alianzishwa katika kikosi cha Simba Sports Club kilichoshinda 5-1 dhidi ya Dar City katika mechi yao ya kirafiki iliyochezwa kwenye uwanja wa Mo Arena, na alitumika kwa dakika 40 tu kabla ya kumpisha Hussein Abel. Na kocha Mbrazili huyo Robertinho amesema benchi lake la ufundi limeridhishwa na kiwango cha Manula na moja kwa moja anaingia kwenye mipango ya mechi yao ya michuano mipya ya African Football League, yani AFL, dhidi ya Al Ahly itakayopigwa siku ya Ijumaa hii kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Na kila kocha anatamani kuwa na wachezaji wake wote kikosini, na tumefurahi kumuona Manula akirejea. Pia ameonyesha kiwango bora, alisema Robertinho, na kuweza kuongeza. Pia amerejea wakati tukijiandaa na mechi ya Al Ahly. Ni mchezaji mzoefu na tayari tumemjumuisha kwenye mipango ya mechi hiyo. Kama ilivyo kwa wengine, ni wakati wake kuitumikia klabu. Na kurejea kwa Manula ambaye alipata majeraha ya nyonga Julai tarehe 7 mwaka huu kumeibua mitizamo tofauti tofauti kutoka kwa wadau wa soka, wengine wakiamini ataisaidia safu ya ulinzi, hali ya kujiamini, wengine wakiona bado atakosa utimamu wa kucheza mechi. Kipa wa zamani wa Simba, Yanga na Taifa Stars Ivo Mapunda alisema kurejea kwa Manula kutaongeza kitu kwenye eneo la ulinzi la Simba. Manula ni mzoefu na kwenye mechi za kimataifa kama atakuwa fiti ataisaidia sana Simba, kwani ana ubora mkubwa katika eneo hilo na amethibitisha kwa muda mrefu, alisema Mapunda ambaye kwa sasa ni kocha wa makipa wa Biashara United inayoshiriki Championship. Na kocha na mchezaji wa zamani wa Simba Jamhuri Kihwelo Julio alisema kama hakika kama Manula atakuwa tayari kwa mechi kubwa kiasi hicho. Manula ni mkongwe pale Simba, pia ni mzoefu na mechi ngumu, sidhani kama atakuwa na game fitness, yani utimamu wa mechi kwa kiwango kikubwa, lakini benchi la ufundi ndilo litamua kumpanga, alisema Julio, na kuweza kuongeza hata asipodaka Manula, wale makipa wengine waliopo Simba wanaweza kudaka na kufanya vizuri. Hakuna kipa asiyefungwa duniani, hivyo Simba inachotakiwa kufanya ni kucheza kwa tahadhari na kupunguza makosa kwenye kila eneo. Okay, nam ni taarifa ambayo imetufikia hivi mezani, ambapo Aishi Manula tumeweza kuona huyu kocha Mbrazil Robertinho alisema benchi lake la ufundi limeridhishwa na kiwango cha Manula na moja kwa moja anaingia kwenye mipango ya mechi yao ya michuano mipya ya African Football League AFL dhidi ya Al Ahly itakayopigwa siku ya Ijumaa hii kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Ikumbukwe hiyo ni baada ya kukaa nje ya uwanja kwa takriban miezi 6 akiuguza majeraha ya nyonga. Kipa Aishi Manula juzi Jumamosi kwa mara ya kwanza kabisa alirejea uwanjani, huku kocha Robertinho Oliveira Robertinho akisema atakuwa tayari kuwakabili Al Ahly, kauli ambayo Imezaa mitazamo tofauti tofauti katika upande wa michezo na burudani, hususani kwa wadau na washabiki wa Simba Sports Club. Basi okay, tuwatakie safari njema kabisa katika michuano hiyo siku ya Ijumaa. Nadhani tutakuwa live moja kwa moja mubashara kabisa, tutakuletea kile kilichojiri katika kule viwanjani. Yote tutakujuzeni hapa hapa Ngosha TV. Basi hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa za nje na ndani mwa Tanzania, hususan michezo na burudani. Taarifa zote unazipata hapa hapa. Kwa hiyo wewe cha kufanya bonyeza kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata zile taarifa za nje na ndani mwa Tanzania. Kazi yetu ni kuwajuzeni nyinyi kile kinachoendelea nje na ndani mwa Tanzania. Okay, nadhani benchi la ufundi limeweza kujipanga sahihi kabisa, ikiwemo na bwana Flavius. Nadhani naye atakuwa bwana Kisha, nadhani atakuwa naye anafuatilia mpambano kiundani zaidi. Basi hapo siku ya Ijumaa nadhani tutaletea matangazo mubashara kabisa moja kwa moja kutoka pale kwa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Basi usiache kunifuatilia ndugu mtazamaji, kuwa karibu na mimi ili kuweza kupata hizi burudani zote.